Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema TASAF imejenga nyumba ya mganga katika kijiji cha Kagongwa, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata huduma kwa wakati katika zahanati ya kijiji hicho.
Kabla ya ujenzi wa nyumba hii ambayo tumeijenga wenyewe Ofisi ya Rais kupitia mradi wetu wa TASAF, lakini kwa jitihada na nguvu kubwa ya wananchi pia, TASAF tumefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaoishi huku wanapata huduma stahiki kwa wakati. Kabla ya ujenzi wa nyumba hii, mganga aliyehudumia hapa alitembea takriban kilomita 10 kila siku kuja kutoa huduma. Na leo tumefanikisha ujenzi wa nyumba hii. Maana yake sasa mganga anaishi hapa hapa na huduma zinatolewa hapa hapa, na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwenda kuleta ukombozi, kwenda kuzinyanyua kaya zenye hali duni. Na sisi tumefanya hivi kwa ujenzi wa nyumba ya mganga, lakini pia miradi yetu ya TASAF inakwenda pia kujenga zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa shule za awali. Na Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunapita kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, wilaya kwa wilaya, tujiridhishe sehemu ambako kuna mapungufu, sehemu ambapo Watanzania wana uhitaji, hasa ujenzi wa madaraja, ukarabati wa miundombinu mbalimbali, ili kuweza kunusuru maisha ya Watanzania hasa wa kawaida. Na hii ndio maana sababu rais wetu ametupatia takriban trilioni 2.03 katika awamu hii. Nilisikia maneno hapa kwamba wananchi walikuwa na hofu, pengine miradi hii sasa imesimama. Nataka mkawaambie Watanzania wote kwamba rais wetu wa awamu ya sita amefanya nyongeza kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 100. Maana yake ni kwamba kupitia miradi ya kwenda kuondosha maisha ya Watanzania wenye hali duni, sasa tutapita kila kijiji, kila kitongoji, tutajiridhisha, tuhakikishe hakuna kaya yenye hali duni itakayokosekana. Kila mmoja wetu mwenye sifa na hadhi ajumuishwe kuwa miongoni mwa familia zinazoshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumekusudia kuwafikia Watanzania takriban milioni 1.500, kaya milioni 1.500, ambao ni sawasawa na Watanzania takriban milioni 15. Tutapita kijiji kwa kijiji. Leo tuko hapa Kagongo, tukitoka hapa tunakwenda kwenye vijiji vingine ili tuweze kukagua miradi yetu, tuweze kujiridhisha kwamba Watanzania wanaoishi katika hali duni wameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuongezea bajeti kama ambavyo nimesema kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 100 ili tumguse kila Mtanzania, kwa sababu ninatambua kwamba yako maeneo ambapo baadhi ya kaya hazikuguswa na mradi huu. Sasa kipindi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakuna kaya itakayokidhi vigezo ambayo itaachwa hapa nchini.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Ehe.